Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
CCM oye! Viva vijana, viva! Viva Chipukizi, viva! Idumu Chipukizi, idumu! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wajumbe niliyokuwepo hapa mbele yenu, naitwa Kaila Nurdin Bilal. Nimekuja hapa ili niombe kura zenu za ndio. Ndugu wajumbe, kwa majina niliyopewa na wazazi wangu bila kushirikishwa ni Kaila Nurdin Bilal. Ndugu wajumbe, kabla sijaanza kuwaomba kura, naomba niwakumbushe kuwa zizi la ng'ombe hupendezeshwa kwa ndama wengi. Sasa CCM ndiyo zizi la ng'ombe na ndama ndiyo Chipukizi. CCM oye! Ndugu wajumbe, nimesimama hapa ili niombe ridhaa yenu ya kunichagua. Ikimpendeza Mungu niweze kuwa mwenyekiti wenu wa Chipukizi Taifa. Naamini uwezo wa kunifanya mimi niwe mwenyekiti wenu kwa taratibu za chama chetu, kibali hicho mnacho nyinyi. Ndugu wajumbe, niwaahidi mambo kadhaa endapo mtanipa ridhaa hii ya kuwa mwenyekiti wenu wa Chipukizi Taifa. Ya kwanza, ndugu wajumbe, siasa ni uchumi. Hatuwezi Chipukizi kukaa kinyonge. Nitahakikisha nasimamia mambo ya uchumi na uzalishaji mali na kuanzisha mfuko maalum wa Chipukizi ili kuwasaidia makatibu hamasa katika kamati zao za uendeshaji.
Hapana, hapana.
Ah, jamani, makofi hamna makofi.
Pili, nafahamu kwamba makatibu hamasa wa wilaya si wajumbe wa baraza la mkoa na makatibu hamasa wa mkoa si wajumbe wa baraza la taifa. Nipeni ridhaa hii ya kuwa mwenyekiti wenu ili nifikishe kilio chenu katika vikao halali vya Chipukizi na jumuiya ya vijana. Niazimeni imani ili niwalipe utumishi uliotukuka kwa maslahi ya chama chetu na jumuiya yetu. Hapo vipi? Hapo vipi? Ndugu wajumbe, ukisoma maneno ya Mwenyezi Mungu yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Siko tayari kuona mkiangamia kwa kukosa maarifa. Nitahakikisha nasimamia mafunzo, elimu na siasa ya Chama cha Mapinduzi na kuandaa viongozi bora wa baadaye wanaotokana na CCM. Ndugu wajumbe, siasa ni mahusiano. Wapemba wanasema yahe chei chei, kama haujui bahari ilipo tumia mto kwenda. Na mimi Kaila Nurdin Bilal niko tayari kuwa mto na kiunganishi kati ya Chipukizi na viongozi wetu wote wa UVCCM, nikishirikiana na ndugu kaka yangu Muhammad Ali Muhammad Kawaida ili kutimiza ndoto za Chipukizi wote Tanzania. Ndugu wajumbe, naombeni kura zenu za ndio. Namba yangu ni ya kwanza.
Swali
Mwenye swali? Ehe, swali la kwanza lile pale.
Moja ile pale, moja ile pale. Yule alonyosha mkono hapa yuko wapi sasa?
Kama una swali simama. Tumeona wawili.
Wawili, moja yule.
Anza na huyo.
Viva Chipukizi, viva! Kwa majina anaitwa Salma Yasini, ni mjumbe na pia ni mwenyekiti Chipukizi wilaya ya Muleba. Niko hapa kwa ajili ya kuuliza swali, Mheshimiwa mgombea. Umesema je, iwapo tutakapokupa nafasi hii, sisi ni wenyekiti Chipukizi wilaya, hatuna ofisi. Tunahitaji tukutane na wenyekiti Chipukizi mkoa na pia na wewe muhusika, ili kusudi tuweze tushauriane na mahamasa wetu kusudi tujue tujenge Chipukizi iliyo bora. Je, tukikupa nafasi hiyo utatusaidia kivipi?
Naomba urudie swali.
Nimesema hivi,
Uliza swali kwa ufupi.
utafanya iwapo tutakapokupa nafasi hii, Utafanyaje ili utuwezeshe sisi kupata ofisi zetu binafsi?
Nitahakikisha nikipata nafasi hii nitahakikisha nitajenga hiyo ofisi inshallah.
Mwingine? Mpe mic huyu. Hapa. Hapa mtu wa mic. Kama kuna mtu wa mic achukue mwingine mic.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Sabato Isaac Emmanuel, mjumbe kutokea mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime. Mgombea wetu Qayyla, katika kero ambayo mwenyekiti anayetoka ameisema kwa uchungu sana, ni swala la dharau kwa chipukizi. Sasa kama Mungu akikujalia kuwa mwenyekiti wa chipukizi, utapambanaje na hiki kitu ambacho mwenyekiti ameondoka amekiongea kwa uchungu cha udharau kwa chipukizi? Asante.
Nitahakikisha nahamasisha chipukizi wote katika chama chetu wasiwe na dharau.
Jamani, mwenye swali? Upo mkono.
Wa mwisho huyo.
CCM oye!
Oye.
Kwa majina naitwa Zurea Mnaroma, mimi ni mwenyekiti chipukizi wa wilaya ya Mkuranga. Ndugu mgombea, hiyo nafasi ya mwenyekiti chipukizi taifa ni kubwa sana. Je, tukikupa una uzoefu wowote unaoweza kukusaidia wewe kutimiza malengo yetu?
Naomba urudie swali.
Je, una uzoefu gani katika uongozi wa chipukizi taifa?
Kwa hilo swali sina jibu lake.
Jamani tutulie, jamani tutulie. Haya, karibu.
Asante.
Omba kura, omba kura.
Aya, ndugu wajumbe, naombeni kura zenu za ndio. Namba yangu ni ya kwanza, jina naitwa Qayyla Nurdin Bilal.
Mwingine?
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa.